Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz siku ya leo amezungumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kumrarua vibaya Ommy Dimpoz ambaye aliwahi kuwa rafiki yake. Hao watu unaweza kushangaa sana ugomvi wao umesababishwa na nini, na ukiangalia kuna namna fulani hivi Ommy Dimpoz alizungumza makusudi tu ili mradi tu kumkwaza msanii Diamond Platnumz kutokana na ile taarifa ambayo Mwijaku aliweza kuianika mitandaoni kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kulipa kodi ya nyumba yake na amefilisika. Sasa hivi miradi yake anashindwa kuiendesha, kama hivyo ameshindwa kuendesha media yake ya Wasafi Media. Sasa tunaweza kuona ni kwa namna gani Diamond Platnumz kwa sasa hivi anapitia kipindi kigumu, lakini tayari yeye ni msanii anatakiwa kupambana, lakini pia kuna namna fulani hivi Diamond anaangalia namna ya kufanya ili mradi tu kuangalia kuna namna gani ya kurudisha media yake, maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa Ommy Dimpoz ambaye hatukutarajia wala hatukutegemea kama angekuwa mtu wa kwanza kumcheka Diamond Platnumz kwa yale ambayo amekuwa akipitia yeye pamoja na familia yake, lakini pia amekuwa akipitia katika kazi yake ya Wasafi FM. Sasa hivi imefungwa, imebaki tu anapiga miziki ili mradi tu ionekane iko active, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea katika upande wa radio. Diamond Platnumz amekasirishwa na kile kitendo cha Ommy kulalamika na kumsema vibaya kwamba bora tu afilisike kwa sababu yule jamaa alikuwa anaringa, yule jamaa aliweza kumpatia nafasi kubwa sana Jux kuliko mimi. Kumbe kile kipindi ambacho Diamond Platnumz alimpatia Jux nafasi, wakafanya kolabo, wakawa wanafanya nyimbo kimataifa, Ommy Dimpoz ilikuwa inamuuma, ilikuwa inamkereketa, ilikuwa inamuumiza. Ommy amekuja kumwaga machungu yake katika media wiki hii na kudai kwamba Diamond Platnumz alikuwa anampendelea Jux, yeye alikuwa mtu wa kwanza kumuomba Diamond kolabo, lakini Diamond hakumpatia nafasi, akampatia nafasi Juma Jux, jambo ambalo likapelekea Ommy Dimpoz akaweza kuweka kinyongo na msanii Diamond Platnumz. Siku leo bana, Diamond hajapendezwa na kile kitu ambacho Ommy Dimpoz amekifanya, kwamba yeye tena anamcheka, ameshindwa kulipa kodi, mambo kama hayo. Sasa Diamond amerekodi video akaposti katika ukurasa wake wa Snapchat akiwa anazungumza, akamwambia Ommy Dimpoz kwamba yeye ni msanii ambaye hata akianguka leo hii ni lazima atainuka, ana watu wengi na ana watu ambao wapo upande wake. Hivyo basi Diamond amejitamba mbele ya Ommy Dimpoz na kumwambia kwamba hata kama anamcheka, labda ameshindwa kulipa kodi ya nyumba, hiyo haimaanishi kwamba ataanza kuomba msaada kwa Watanzania. Inamaanisha kwamba ana watu wa karibu, ana biashara zake na miradi yake, anaweka mambo yake sawa, maisha mengine yanaendelea. Lakini bado mashabiki wanajiuliza kweli Diamond atakuwa amekosa kodi au hii kitu wameamua kuitengeneza tu kama kiki, na kiki imekubali, kwa sababu ukiangalia Diamond siku ya jana ameweza kuachia ngoma yake ya Happy. Sasa unaweza kuona kuna namna fulani hivi alikuwa anatengeneza kitu, lakini kwa upande huu wa ili bifu la Ommy Dimpoz pamoja na Diamond ni bifu ambalo lina ukweli ndani yake. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutusababisha tujiulize nini chanzo cha ugomvi wa Diamond pamoja na Ommy Dimpoz. Tunafahamu Ommy bana aliweza kufunga ndoa na mwanadada mtangazaji Aaliyah, na huenda hiyo ikawa sababu kubwa ambayo imepelekea Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz kugombana na mpaka sasa hivi kuwa mahasidi wakubwa. Ni watu ambao wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, ni watu ambao kwa sasa hivi hawapatani, na sidhani kama wakikutana mahali watasalimiana, kwa sababu Diamond amekasirishwa sana na kudai kwamba Ommy hana pigo za kiume, hizo ni pigo za kike, na anatakiwa kukaa chini kujifunza nini maana ya kuwa mwanaume. Ukiwa mwanaume unatakiwa umsaidie mwenzako, haswa haswa ukiangalia sasa hivi siku ya leo ni Idi. Sasa unavyofanya kumcheka mwenzako katika matatizo, inamaanisha na wewe matatizo akija kukupata akucheke badala ya kukusaidia, hivyo sio poa. Diamond ameweza kumuelewesha Ommy, lakini pia amemkumbusha tu, mimi nilikusaidia, niliwahi kufanyia hivi kufanyia hivi. Kuna kipindi Ommy Dimpoz bwana aliweza kufanyiwa upasuaji wa koo, Diamond naye pia alihusika katika mchango. Sasa leo hii Ommy anamtukana na kumtolea matusi mtu ambaye pia aliingiza mkono mfukoni na kutoa kiasi chake ili mradi Ommy Dimpoz akapatiwe matibabu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.